Pamoja na taasisi nyingine zile zenye kutunga mkono juu ya swala zima la kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kilio chao cha kila wakati kusema kwamba mazingira, mazingira, mazingira. Sasa Yono imejitolea sana na inaendelea kujitolea katika swala zima la mazingira, na kwa kuelekea Zanzibar ya kijani imejikita katika kutoa elimu maeneo mbalimbali kama shule, vyuo na sehemu za jamii, vyombo vya habari na kadhalika, kutoa elimu juu ya swala zima la mazingira kufika Zanzibar ya kijani. Sasa niseme kwa serikali kwamba ijaribu kutuona, kutupa zile nafasi ambazo vijana wetu waweze kutafuta angalau kupiga hatua katika kujiajiri wenyewe, katika hali ya kwamba kupata zile nafasi ili kuweza kuzifanyia kazi na wao wakapata kujiajiri, wakasogeza maisha yetu, kwa sababu vijana wetu kwa kweli ni wazalendo, wamejitolea muda mrefu na wanaendelea kujitolea katika nchi yao kwa ajili ya mazingira yetu, kwa ajili ya usafi kijumla. Lakini si hilo tu kwamba wanajikita zaidi kutoa elimu kwa vijana wetu wa kizazi cha baadaye kujua nini maana ya mazingira. Kwa hiyo wamejikita sana hapo na nalo pia wamejitolea. Sasa kinachosikitisha kidogo kwangu kwamba zinapokuja zile fursa, taasisi hii kwa kweli inabaki nyuma sana, kiasi ambacho kukosa zile fursa ili wale vijana ambao wamejitolea kutoa zile elimu kwa kizazi chetu cha baadaye katika suala zima la hii usafi wa mazingira, wanakosa zile fursa, wanakosa zile nafasi. Sijui niseme kwa sababu kwamba labda hakuna mwege ambao labda kuwaelekeza, kuwaona, sijui, lakini kwa kweli kilio chetu kikubwa kwa serikali kiujumla wake kwamba zinapokuja zile nafasi ambazo wanaweza vijana hawa kwenda kuzifanyia kazi ili kupata ajira na yao, basi serikali ingewashushia nao ikawapa vijana wa Yono ili kuweza kuendelea na ile spidi ya ari zaidi katika suala zima la kutoa elimu ya usafi wa mazingira. Tunaitaka kufikia Zanzibar ya kijani kwa upandaji wa miti pamoja na kuboresha majaa yaliyokuwa sio rasmi. Maana tuko katika sasa hivi niseme mikakati ya kuhakikisha katika yale maeneo yote ambayo tunafanya kazi sisi, majaa yote yaliyokuwa sio rasmi kuhama kabisa na badala yake kuyageuza kuwa fursa kwa namna yake. Kutengeneza miundombinu yote ambayo itakuwa tumetengeneza kitega uchumi kwa vijana wetu kuweza kujisogeza. Maana baada ya kijana kuwa tumemtoa katika mazingira magumu yasiyostahiki, tumemleta katika mazingira ambayo ya kutafuta namna ya kujisogeza. Sasa kwa kweli tunahitaji tupate sapoti, tunahitaji vile vile tupate muonekano wa serikali yetu sikivu hii kwa namna moja ama nyingine, yale maeneo ambayo iko haja tunahitaji kwamba kutembelewa hapa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wadau mbalimbali waje hapa ili kwa tujue tuna kilio chetu ni nini, tuweze kukaa pamoja ili kusonga mbele na kuhakikisha kwamba lengo letu na dhamira yetu kuhakikisha huduma, kuhakikisha kwamba ile juhudi tunaikusudia na maono yake ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na malengo yake na matakwa yake kwamba yanafanikiwa 100%.
Ndani Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jiji alieleza mengi, alitoa mengi na alifafanua vya kutosha kabisa ni kwa jinsi gani wananchi wana wajibu wao, ni kwa jinsi gani raia wana wajibu wao, ni kwa jinsi gani Yono kama kampuni ina wajibu wake. Nadhani tupo karibu kuona kwamba kila mmoja anatekeleza wajibu wake ipasavyo, ikiwa lengo ni lile lile, kuhakikisha kwamba Zanzibar inabaki kuwa ya kijani, Zanzibar inabaki kuwa safi, Zanzibar inabaki kuwa salama. Yote haya ni agizo la Rais. Sisi tunafanya kazi kama kisaidizi cha serikali na ni agizo la Rais juu ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inabaki kuwa safi, Zanzibar inabaki kuwa yenye afya wakati wote, saa zote, Zanzibar nzima. Kwa hivyo, kwa azma hiyo na kwa malengo hayo, tupo katika hali hiyo, tupo katika malengo hayo, tupo katika kazi hiyo kuisaidia serikali na kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo la Rais wa Zanzibar. Kwa hivyo, baada ya maelezo marefu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Jiji, Mheshimiwa mkurugenzi wangu kutoa maelezo ya kutosha, mimi nasisitiza pale pale kwamba dhana ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanawajibika katika kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini vile vile kama taasisi ya Yono, na sisi sauti yetu ni moja kati ya ombi kwa serikali, ni moja kati ya ombi kwa taasisi binafsi, na ni moja kati ya ombi la makampuni ambayo yana uwezo, kwamba pale ambapo panatokea nafasi, basi tungeomba tuone hasa hasa taasisi yoyote baba yake ni serikali. Kwa hivyo kwa upande wetu tunaiomba serikali popote ambapo itatokea nafasi inayotufaa, inayotugusa, inayowezekana kupewa, basi wallahi tunaomba hilo jambo alifikiria vya kutosha. Tumefanya kazi kwa kipindi kirefu, tumefanya kazi katika maeneo mbalimbali, na naamini lengo na azma limefikia. Ndio maana mpaka leo hii tupo na bado wao wenyewe serikali wanatusapoti, si serikali tu, lakini tulimopita mmetuona, tulimopita mmekuona, na tunachokifanya mnakiona.